Mambo matano yufassirna saima, yanampunguza aliyofunga, yakulizo yule aliyofunga sasa hivi. Cha kwanza akasema al-kadhib, uongo, wanamima, na kufitini watu, walghiba, na kusengenya watu, walyaminu lkadhiba, hapo sasa ndo kwenye kazi, walyaminu lkadhiba, na viapo vya uongo. Uko sokoni sema wallahi muongo huu wa leo leo, muongo huu wallahi, huku umefunga saumu hauna, chafungulia wallahi mpaka sasa hivi sina chochote nyumbani, muongo. Kwa wallahi yako huna saumu. Na jambo la mwisho wanadharu bishahawa, ndio kwenye hatari kubwa, kutizama kwa matamanio, kutizama kwa shahawa. Ajabu, mtu kafunga anaweza akapita mwanamke mbele, kasikia tena ashhadu an la ilaha illa Allah wa astaghfirullah, muongo huyu kafungua. Mtume Muhammad anasema innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, nimetumwa kukamilisha tabia njema. Maana yake ni hii saumu yako ikufikishe katika tabia njema. Kipindi hiki unafunga ili baada ya kufunga tukuone wewe ni mtu mpya, mtu mwingine, sio yule muongo wa zamani, sio yule msikini wa zamani, sio yule tapeli tuliozoea, ni mtu mpya. Mpaka inakuja saumu nyingine hapa katikati umebadilika. Wewe ulikuwa uswali, sasa umeweza kuswali ndani ya saumu na huku una njaa. Maana yake unaweza kuswali ukiwa umeshiba baada ya saumu. Baada ya mwezi wa Ramadhani unaendelea kuja msikitini. Mwenyezi Mungu atupe katika haya.